Katika hali ya kawaida wakunga kazi yao ni kuzalisha, ni kukuza, ni kulea.
Amina. Amina.
Maanake kitu kinapozaliwa tangu kinapokuwa kidogo, wao ndo wanakuwa mikono ya kwanza kukipokea, kuhakikisha kinakuwa na hali ya usalama, kuhakikisha kinakuwa katika afya nzuri, especially katika zile dakika zake za mwanzo, siku za kwanza, kwamba ije kufikia kusudi lake ambalo Mungu ameliandaa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Lakini tunapozungumza kwa habari ya wakunga wa Misri ni kinyume.
Amina.
Wao ni wakunga ambao ni waharibifu kwa ajili ya kuharibu hatima au lile kusudi ambalo limewekwa kwa mwanadamu.
Ndiyo. Amina.
Mungu kwa kila mtu aliyemuumba amemwekea kusudi lake.
Ndiyo.
Yaani wewe msikilizaji unayenisikiliza muda huu, lipo kusudi la Mungu kwa ajili ya wewe kuzaliwa hapa duniani, kwamba kuna mchoro ambao alishauandaa kwamba utazaliwa, utafikia hatua fulani, na mwisho wako kuna kazi fulani ambayo utaifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu hapa duniani.
Amina. Ndiyo. Amina.
Lakini shetani naye yupo kazini, shetani naye anapambana, shetani naye anatafuta, anataka kuua hicho kitu ambacho Mungu amekuwekea, na anapenda sana kukiua mapema, kwa sababu anajua kabisa akikuachia ufike katika lengo ambalo Mungu amelipanga, ni lazima kuna vitu vya kwake vinaharibika, na kila mmoja ana kusudi ndani yake la kuharibu mipango ya adui.
Ni kweli. Ibilisi. Ibilisi. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Basi.